Hello,Guys, it's your girl Lilly. Welcome back to my channel. Today we are going to talk about love. If you're new here, don't go anywhere. Just stay there. Comment, share, subscribe and like the video. So watu wengi mmekuwa mnalalamika kwa nini you don't talk about love anymore, what's wrong with you and all that. Sasa nikasema let me just come back for you, my dears, and today we are back to it. So today's topic is about how to make your man be addicted to you, to be addicted to you. What can you do to him? What can you do? So unaenda kuloga, unaenda kuloga, unaenda kuloga. No, hatufanyi hivyo sisi jamani, we just do this way, this way and that way. The first thing is, I mean the first thing is you must trust them. Inabidi uamini mwanaume yoyote out there, mwanaume yoyote ambaye utakutana naye, yoyote ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano anataka kuaminiwa. Yani trust me, lazima umwamini. Kuna vitu ambavyo anaweza kuwa anafanya lakini bado ukaona anakosea au anafanya kitu kibaya nini, lakini what he wants is you to trust him. Akikwambia, "Baby, I'll do this," nimekwambia, "I'll promise you nitakununulia gari," nimekwambia, "Baby, I'll buy for you a phone," nimekwambia, "Baby," hata kama unaona kabisa hamna any way ambao wanaweza kafanya vyote hivyo, lakini just trust them. Okay, mwambie, "Okay, okay my love, sawa, asante sana, nashukuru my baby," and all that. You have to do like that. You have to trust them. Ndio kitu ambacho wanakipenda kikubwa. Kitu cha pili, wanapenda inabidi umwa accept the way he is, mapungufu yake, mabaya yake, chochote kile alichokuwa nacho, mazuri, mabaya, mapungufu na vitu hivyo, inabidi uvi accept, umpende kama alivyo. So unaanza kuwa kwenye relationship afu unaanza kumchunguza. Mm. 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 Ah ah. It's not like that. Every guy wants to be accepted the way he is. Umemkutaje? Umemkuta yuko hivi. Kuna vitu ambavyo yes, you want to change them, lakini kuna vitu vingine ambavyo you cannot change of a guy. You see, you cannot change them. Hata ufanyaje. Kwa hiyo you have to accept them the way they are. That's what they want. He'll just be addicted to you. Trust me. Kitu cha tatu, open up about yourself emotionally. Like umwambie, "Baby, mimi napenda unanifanyia hivi. Baby, napenda this position in bed. Baby, napenda unifanyie hivi kwenye mapenzi yetu." Just be open to him. Umwambie, sio kwamba utapata muda mnakaa mnaongea. Trust me, ongeeni vitu ambavyo unajua they can make your relationship healthy. Kaa naye, ongea naye vitu ambavyo unajua kabisa hapa I need to talk to my man. Unamwambia, "Baby, mimi napenda hiki, napenda kile, mimi nachukia hiki." Muulize naye, "Baby, unapenda nini? Baby, unachukia nini?" Vitu kama hivyo. As a woman, you have to do it. Trust me, if you need a very healthy relationship and him to be addicted to you, just do that and see. Kitu cha nne, as a woman, know your worth. Jua what you are worth. Usio tu unajichanganya changanya na watu ovyo, mara umetoka umeenda kukutana na mvulana fulani, mara umetoka na mwanaume amekushika kiuno, mara umetoka na mwanaume amekukumbatia. Unajua niggas don't like that. Trust me, any nigga ambaye anakupenda kweli doesn't like that. Ila sijui mara umekaa mnaanza kuchati mapenzi na wavulana wengine, mnaanza kuwa so much addicted to watu wengine. They don't like that. Just know your worth as a woman. Ukiwa na mwanaume, trust me, he'll be addicted to you. Hiyo ni point ya nne. Point ya tano, support them in everything they do. Vitu chochote kile ambacho wanakifanya, kama ni kazi, kama ni nini, just support them kwenye maisha yao, kwenye chochote anachokifanya, yani ambacho you see you need to support him, just do it. Support him in every single way that you can. We cannot support you financially, guys, you know that, eh? We can't. Like, yes, you can support you in another way. Kupa mawazo nini, kupa moyo, labda ndo anarudi nyumbani, unamsaidia, amechoka na kazi, unamsaidia, unampikia chakula kizuri, unamsaidia kumfanyia nini na nini, vitu kama hivyo, unajua eh? He must be addicted to you. Trust me. Kitu cha tano, make him happy. Trust me. Niggas, najua watoto wa kiume wengi wamekula yale maisha ya kigangster. Najua tushazoea kuwakuza watoto wa kiume kwamba wewe bwana mtoto wa kiume, mtoto wa kiume sijui lazima uwe hivi, mtoto wa kiume hivi, lakini they need to be happy also. Try to make him laugh at least one per week. Yes, try to make him happy and laugh too. You see, eh? They'll miss you even though you atakuacha au vitu kama hivyo, lakini at the end of the day and he must remember you at the end of the day, because atakumbuka ule wema utakuwa ulikuwa umemfanyia, unamfanya awe happy almost every single time. Though unasemaga msichana ambaye a really girlfriend atakuwa anakuwa no, yes, we annoy you 6 week, I mean 6 days of the week, and one day you make you happy. That's how it goes. That's what I do almost all the time to my boyfriend. Trust me, I'm very so annoying, but I make sure that once in a week I make him happy. And yes. Okay, kitu cha tano, be mature. Like mkiwa mna ugomvi, usipende sana ku act like a, I mean a little child. Be mature kwenye mambo ambayo labda kuna maugomvi au kuna kitu chochote ambacho kinatokea kwenye relationship yenu, be mature. Act as a woman, act as a grown up.
Woman, usio na act kijingajinga tu, matusi manini kwenye ugomvi. Be professional. Kaa chini, baby, hebu let's talk about this one, this one, this one, and then we're done. Kama ueleweki, huna huwezi kuexplain shit in a better way, go away. I don't need you. Unasikia? Go be mature in every single fight you have with your man. Sawa, usisahau hicho, be mature. Kitu cha ngapi iko sijui tunaenda? Praise him. Every little guy out here, they love to be praised. Like, oh my baby, I love you very much. I've never had a guy like you. You're my king. Sio nini. Wanapenda, trust me, they really love that. Don't forget, praise him. And kitu kingine ambacho lazima msisahau kukifanya, give him time, give him space. A time that atataka kwenda kutoka na marafiki zake, labda arudi saa 8, saa 9, mwache, nenda, nenda. So every single damn day unatakiwa uwe naye, umkamatie eti ukae naye. Ah, sio, haiko hivyo. Just give him his time. Labda in a week just give him like 3 days akae huko, atajua mwenyewe. Just make sure kwamba unamwambia mimi, baby, nenda huko nje, be safe, don't act crazy, don't act stupid, act as a grown up ass man. You see, if you do that to your man, unampa space at least. Unajua kutoka nje kwa mtoto wa kiume anapata vitu tofauti, anajifunza kwa watu wengine, anapata madeal manini na manini na nini kutoka kwa wenzake. Wewe unataka siku zote akae na wewe ndani, mnafanya nini? Mnatengeneza hela kitandani? Who say that? Just leave him, leave him to have his time with his friends. That's how things goes. Sawa, give him space. I guess this kitu cha 10 kitakuwa share secrets. Kama you think that there are some secrets ambazo umewahi keep for any, ukaona zificha ficha nini, just talk to him. Ambia babe, kuna kitu fulani nimewahi kufanyaga for real, atakuja kusikia siku nyingine. Usishangae, I did it when I was my 20s or in my hiyo ujana ujana na nini, but for now I love you, I love you, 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 only you. You see, share your secret with him. Na sawa, kwa hiyo utakuwa unampa yeye, hata naye anasema kwa nini ananiamini hivi? Naona kama anakuamini namna hiyo means yeah, you love him that much, you see. So that's a just 10 points ambazo you can make your man addicted to you, as a your boyfriend, your man, your husband, or any title you give your man, as a daddy yo, and all that. That's are the 10 things you should know so as you can make him addicted to you. Hata kama anything can happen at the end of the day, lakini still he remember you, of you, how you are being acting to him and all that. So my dear ladies out there, nishapa madini ya hatari hatari hatari. Haya madini katumieni, and then you'll tell me, you'll tell me that they work. You see, it's again Lilly, I'm signing out. I love you so much. Thank you for watching the video, and don't forget to subscribe and share the video. And also, if you like this video, thumb up so as I can make more like this one. Trust me, I'm coming back with so many, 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 many things about love. You see, this is my secret book. So I just been I'm making I, I'm trying to learn more and more about love and shit so as I can talk to you like this and make you guys learn, so as you can protect your marriage through my videos, you can protect your relationship through my videos and all that. So usisahau kwa recommend wenzenu, mtumie video, share naye, mwambie hebu pitia hii video msichana, pitia hii video mkaka, pitia hii video mdada, vyote kama hivyo. Don't forget to share. I love you guys very very much. You know the way I love you. Do you guys know how much I love you? Do you know? Do you know? Really? Okay, bye.